Kutokana na mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele, kuweza kufanya vizuri kweli kweli katika msimu wa mwaka wa 2022 2023 katika michuano ya CAF Confederation Cup, kwa maana kwamba kombe la shirikisho barani Afrika, kwa kuweza kupachika mabao 7 na kuwa kinara wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo basi vilabu mbalimbali vimeweza kupeleka ofa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans vikiwemo Mamelodi, Kaizer Chiefs na vingine vingi, lakini taarifa zinaelezea kwamba klabu ya Kaizer Chiefs imeweza kutenga bilioni 1 ili iweze kumsajili Fiston Kalala Mayele katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, huku ikiweza kumwandalia mshahara wa mwezi milioni 53 kwa fedha za Kitanzania. Hivyo basi Fiston Kalala Mayele, ofa zimekuwa nyingi kweli kweli katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na ni wakati sahihi pengine wa Fiston Kalala Mayele kuweza kuondoka katika vilabu vya Tanzania na kwenda kuangalia hatima yake katika vilabu vingine nje ya Tanzania, kwa sababu ndio kipindi ambacho Mayele yupo katika form. Hivyo basi kama ambavyo unafahamu ya kwamba aliweza kuhojiwa Fiston Kalala Mayele kama ataweza kusalia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans msimu mpya, hakuweza kutoa jibu la moja kwa moja kama ataweza kusalia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ukiwa kama mdau wa soka, wewe unatamani Fiston Kalala Mayele aweze kusalia nchini Tanzania ama ni wakati wake sahihi wa kuondoka katika ligi kuu nchini Tanzania akatafute changamoto nyingine? Unaweza ukaniandikia hapo mtazamo wako, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.